Gilly Bonny Online TV.
Wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amelaani vitendo vya uchomaji moto ofisi za vyama vya siasa vinavyoendelea hapa nchini. Katika mkutano wa viongozi wa dini wa kamati ya amani, IGP Sirro ameahidi kuwasaka na kuwakamata wote waliohusika na vitendo hivyo. Taarifa zaidi na Dalin Saidi.
Msimu wa siasa umewadia. Amani, uzalendo na mshikamano zimekuwa lugha zinazohanikiza siasa yenyewe. Vyama vya siasa na wanasiasa hivi sasa wanajipanga kila kona kutafuta ushawishi wa wapiga kura. Vitendo vya uvunjifu wa amani na dalili zake vinamwibua mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro.
Unachoma ofisi, unafanya fujo na jeshi la polisi, wewe nani? Ukichokoza utashughulikiwa tu, na hawataweza kufanya wafanya hayo tusijue. Lakini kama tungine nasema sio wamechoma wenyewe wafanya nini? Hata kama mtu mwenyewe akachoma, lakini bado ni kosa, tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria.
IGP Sirro anasema jeshi la polisi halitomvumilia mtu yeyote atakayehusika na vitendo vya uvunjifu wa amani, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu hapa nchini.
Na sisi tusio kama watazamaji, tusio wasoma magazeti, tutende. Kutenda manake misikitini, kutenda manake makanisani, kutenda manake kwenye familia zetu, tutende.
Viongozi wa dini nao wanaahidi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Kamati zetu za amani ziko tayari kabisa kufanya kazi na jeshi la polisi na kusaidia jeshi la polisi kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakwenda kwa salama na amani.
Viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani visivumilike kwa visingizio vyovyote. Msitu mkubwa unawashwa kwa njiti ndogo sana ya kiberiti.
Waache kutumia maneno machafu wakati wa kampeni, maana wakifanya hivyo ndio amani inaanza kutetereka, amani inaanza kutoweka.
Viongozi wa kamati ya amani kutoka jijini Dar es Salaam na mikoa mingine wamehudhuria mkutano ulioitishwa na jeshi la polisi chini ya IGP Simon Sirro, lengo la kujenga mikakati ya kuhakikisha amani na utulivu vinatawala kuelekea uchaguzi mkuu.
Hiyo ofisi walioijenga, walioiunguza moto jana usiku, jibu letu liwe kuijenga hiyo ofisi ya kanda na kuijenga haraka iwezekanavyo. Na waombeni sana, na waombeni sana, tujibu hili swali walilotuuliza jana usiku. Tulijibu, na namna ya kulijibu ni kuchanga, kujitolea ili kuiweka ofisi yetu mahali safi na salama zaidi kuliko walipokuwa wanaiunguza jana usiku. Kwa hiyo basi, sasa nataka niwatajie namba za kuchangia. Sawa sawa? Mkiniletea hapa nitaondoka nazo. Nataka mchukue namba, sawa sawa? Hapa hapa nitaondoka nazo nimesema. Naomba tafadhali, tafadhali. Naomba nitaje namba, sawa? Namba ya kwanza ni M-Pesa hiyo, sio? 0766 37 85 53. Nairudia tena. 0766 37 85 53. Namba ya pili Nayo Chadema Kaskazini. Ni Chadema Kaskazini. Wewe ukirusha tu itakuambia jina, si ndio utaratibu ulivyo? Mnanifanya mie mshamba kwa sababu nimekaa miaka 3 nje, bado nakumbuka kumbuka. Namba ya pili, mimi sio ngosha,
Ni shida.
mimi sio jiwe.
Ni shida.
Namba ya pili 0766 37 83 10. Sawa sawa. Naomba nirudie tena 0766 37 83 10. Tafadhalini naombeni sana, mnapokuja kwenye kampeni Arusha, nataka nije kwenye ofisi iliyokarabatiwa, ofisi yetu ya kanda ya kaskazini iliyowekewa kamera za kuangalia nani anaingia nani anatoka. Sawa sawa. Sawa sawa jamani, hilo litakuwa jibu letu sahihi.
David Mwambigije, mwenyekiti wa Chadema Mbeya mjini. Niwashukuru sana waandishi wa habari pamoja na jeshi la polisi kufika eneo la tukio kwa wakati. Ni janga lililotokea kwa maana ya kupigiwa mimi kama mwenyekiti usiku wa saa 11 na katibu wangu kwamba ofisi inaungua. Kwa tumekimbia hivyo hivyo kuwahi eneo la tukio, na ni kweli tumekuta maeneo mengi na nyaraka muhimu za chama zimeungua, na ninafikiri hawa watu walilenga sana kuchoma nyaraka ama fomu ya serikali ya mbunge pamoja na madiwani wa Chadema. Na sisi kama mnavyojua Chadema hatuna vurugu, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba uchaguzi huu ni wetu, tuna raha nao. Sasa wenzetu nafikiri ambao wanahisi ni wapinzani na Chadema, hatujui ni nani, kama ni Kafu, kama ni nani, ndio wamejaa, wamekata pumzi mapema. Sasa vitendo hivi vya hujuma vinaashiria kabisa kwamba walitaka Chadema isiwe na madiwani, Chadema isiwe na mgombea ubunge, wakiamini kabisa kwamba mashevu yaliyomo ndani humu yana fomu za serikali za madiwani wa Chadema na pamoja na mbunge. Lakini hizi fomu zipo salama, kwa maana hazikai ofisini, kwa sababu ni nyaraka nyeti za chama na serikali. Walichofanikiwa sana sana ni kuchoma fomu za viti maalum ambazo zilitakiwa ziondoke leo kwenda makao makuu ya chama na tume. Lakini hizi hazina shida kwa sababu tulishazijadili, wamama wanapiga picha wanajaza zingine. Kwa hiyo makao makuu leo tunatuma fomu zingine ambazo zitakuwa ni fresh zaidi. Na vingine vilivyoathirika ni furniture pamoja na vitabu ambavyo tumekabidhiwa na tume ya uchaguzi ambavyo ni vya kikanuni, ambavyo ni vya sheria kwa wagombea, na vyenyewe vimeungua. Kwa hiyo tunadhani tuliombe jeshi la polisi lifanye matukio haya kwa kina. Tuwaase wenzetu, hili game halitaki hasira. Utakavyojipanga ni utakavyovuna. Sisi Chadema hatuna cha kupoteza katika siasa za Mbeya. Watu wagombee kistaarabu, waombe kura kwa wananchi, watawaelewa. Lakini kwa namna hii wanaonyesha jinsi ambavyo wameanza kukata tamaa, wanaacha siasa kujiandaa, wanataka tuhamie upande wa pili, tuanze kuleta vurugu, tukose kuomba kura kwa wananchi. Kwa kama mwenyekiti, naomba jeshi la polisi simameni kwenye mstari katika hili. Ninawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, kwa sababu mmewahi eneo la tukio na jana mmeplay part kipande chenu vizuri. Tuna slogan ya kusema sasa basi. Michezo na game za kusema tumepewa maelekezo kutoka juu, sisi tumepewa maelekezo kutoka kwa Mungu. Sasa tuone nani aliyepewa ya Mungu na aliyopewa ya binadamu, nani sahihi. Niwaombe sana hii mchezo usirudie. Sisi Chadema hatutajibu mapigo, ila tunawaasa msirudie hii game. Kwa kuwa tujaathirika, fomu za madiwani ziko salama, tuna cha kusema majukwani kuambia wananchi wenye chama. Kipo ambacho na kampeni tunaanza kesho kutwa. Kama chama tutazindua Yela, kampeni zetu za kwanza.
Mbunge tutaanza tarehe 15, kwa maana kwamba fomu zake ziko salama na zitarudishwa salama. Kwa hiyo habari zenu nyewe mliochoma mkizani mnataka kuchoma mali ya mtu, hamkufahamu kabisa kwamba hii ni nyumba ya mtu, sisi tumepanga, sio nyumba ya Chadema. Kwa hiyo mlitaka kuua watu kwa sababu tu mpite bila kupingwa. Huu mchezo hautaki hasira. Mlisema tunaweza, si mlisema chama cha Chadema ni chama cha msimu? Sasa imekuwaje sasa hivi mmeanza kuvibrate, mnaingia baridi, mnaanza kufanya vurugu? Kwa hiyo naomba sana jambo hili liwe la mwisho, na niwaase vijana wangu na makamanda wa chama, tulieni wakati huu, msilipize kisasi hata kama mmemuona nani kashughulika. Tuliachie jeshi la polisi lichukue nafasi yake.
Kwa majina naitwa Ana Amoni Mwansasu, ni mtoto wa mwenye nyumba hapa. Ilikuwa mida ya saa 9 usiku, maana nilikuwa nimekaa chumbani nikakuta moshi mkubwa umetanda sana mle ndani. Sasa baadaye nikanishtuka, huu moshi unatoka kuna nini? Ikabidi mimi nitoke chumbani nije hapa sebleni. Kadi nilivyokuwa nakaa hapa sebleni nikaona naona moshi mkubwa unatanda ndani kiasi kwamba hadi sio vizuri. Ikabidi nitoke niwaite majirani niwaulize kuna nini. Ile natoka nafungua huu mlango natoka hapa nje nakuta hii ofisi iko wazi na moshi unatoka humu ndani. Sasa baadaye nikawa nabaki nashangaa niko peke yangu, nikaanza kulia. Kuna bajaji moja ilikuwa inatoka huku chini inapandisha huku juu, nikaisimamisha. Nikasema kina kaka naombeni msaada. Kweli wao kaka wakatoka. Wakashuka kwenye ile bajaji wakasema dada nini? Nikasema nashangaa humu ndani kuna moshi. Wale wakina kaka wakashtuka wakasema dada usiingie, tusiingie kwanza wenda kwa ametega. Nikasema sasa utafanyeje? Nikasema kuna katibu wangu hapa jirani, naomba tumfuate tuje naye. Kweli hiyo katibu tukaenda kwa katibu kumfuata. Wakasema katibu hayupo, ndo ngoja tupige simu. Tulivyopiga simu wale wakaka wakasema dada turudi mara moja tukaizime ile nyumba tukaiokoe. Nikasema sawa, nashukuru. Kweli tulikuwa tumetoka na bajaji tukafika mpaka hapa. Tulivyofika hapa nyumbani wakasema ingia ndani chukua maji. Nikachukua maji, wakawa wanajifanya ni wanazima. Wakasema tuzime main switch ili moto usishike juu, maana inaweza ikawaka nyumba. Nikasema sawa. Kweli wakawa wamefanya nini? Wamesema main switch. Wakasema dada beba tu maji maana naona umechoka. Nikasema ni kweli nguvu zimeniisha. Ndio tulikuwa tunachukua maji wanazima humo ofisi. Tulivyozima maji vinanilia haya nyaraka, madaftari na vyombo hivi, tukaanza kuvitoa vyombo kuviweka hapa nje. Muda si mrefu ndio tukamwona katibu amefika, ndio akabaki anashangaa kuna nini. Tukaanza kumwekeza kwa ndio taarifa tuliyofika pale nyumbani. Basi ikabidi katibu aanze kuwapigia wajumbe wengine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.